Na kutoa tamko ama kuzungumzia kuhusu mahojiano na matamshi mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki, ndugu yetu Tundu Lissu. Sisi sote ni mashahidi ya kwamba hivi karibuni amekuwa katika ziara ya nchi mbalimbali hasa Ulaya Magharibi, Uingereza, Ujerumani na baadhi ya nchi za Ulaya, akiitwa katika vyombo mbalimbali vya habari BBC, DW, na amekuwa akifanya mahojiano na kutoa matamshi mbalimbali na shutuma nzito dhidi ya taifa letu na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya mambo ambayo ndugu Tundu Lissu amekuwa akiyatolea tuhuma dhidi ya serikali yetu na rais wetu ni juu ya tukio au jaribio la kutaka kumuua lililotokea mjini Dodoma, na Tundu Lissu amelitumia tukio hilo kama njia ya kulichafua taifa letu na serikali yetu, na ameonyesha wazi ya kwamba jambo hilo litakuwa limefanywa ama na viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, amekuwa akitoa lawama kwamba vyombo vya ulinzi na usalama havijafanya kazi yake ya upelelezi juu ya tukio hili. Ndugu zangu, niseme malalamiko anayotoa Bwana Tundu Lissu kwanza hayana afya kwa taifa letu, na yeye kama mzalendo wa taifa hili, mambo ambayo anayaongea dhidi ya serikali yetu yanalichafua taifa letu katika jumuiya za kimataifa, na sikutegemea kwa mtu mzalendo kama Tundu Lissu kutamka na kuishtumu serikali yake kwa kiwango hicho anachofanya huko nje ya nchi. Niseme ndugu zangu, swala la majaribio ya kutaka kumuua Bwana Tundu Lissu hakuna hata mtu mmoja ambaye analiunga mkono. Hata mimi binafsi ninalaani kitendo hicho, ni kitendo cha kinyama na ambacho kinapaswa kukemewa na mtu yoyote yule, kama ambavyo hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya tukio na viongozi wengine walitoa matamko ya kulaani na kutuma salamu za pole kwa ndugu Tundu Lissu. Lakini tuhuma anazozitoa kwanza hazina ushahidi ya kwamba ni nani aliyehusika na tukio hilo. Vyombo vya dola bado vinaendelea na uchunguzi wake, lakini amenyoosha lawama zake na vidole vyake moja kwa moja kwa viongozi wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, niseme katika siasa na hata tukijifunza katika mataifa mengine ya jumuiya za kimataifa, wapo watu ambao wanakuwa na lengo baya dhidi ya serikali, wanaweza wakafanya jambo lolote lile kwa mtu ambaye wanamuona yumkini wakati mwingine anapigana na kusigana na serikali, ili tukio litakalompata mtu huyo waweze kuamini watu na kuaminisha umma wa kimataifa ya kwamba serikali ndio imefanya. Hili limetokea nchini Urusi. Kuna bwana mmoja mwaka 2015 aliuliwa, alikuwa mpinzani mkubwa wa Rais Putin. Alikuwa anaitwa Bwana Boris Nemtsov. Huyu bwana, maadui wake na mahasimu wake walitekeleza mauaji hayo, lakini kwa sababu kulikuwa kuna mvutano, jumuiya za kimataifa zikaamini ya kwamba mtu huyu ameuliwa na Rais Putin. Lakini baada ya uchunguzi wa kina ikaja kuonekana kumbe maadui zake wao wenyewe ndio waliotekeleza hiyo tukio ili kumchonganisha Putin na jumuiya za kimataifa kwa maslahi yao wao wenyewe. Tundu Lissu alipata hili tukio huku kukiwa na maneno mengi ndani ya chama chake cha Chadema na baadhi ya vijana wakitaka awe mwenyekiti wa chama chake. Lakini pia hata mwenyewe ameonyesha nia ya kutaka kugombea nafasi ya urais ndani ya chama chake. Ndugu zangu, katika mazingira na tukijifunza kwa jumuiya zingine za kimataifa, mambo haya yanaweza yakampata mtu kupitia mahasimu wake wenyewe wa kisiasa ndani ya chama chake chenyewe, ili kutumia yeye kama mgongo wa kuichafua serikali, lakini wakitimiza malengo yake dhidi yake. Vyombo vya dola bado vinafanya uchunguzi juu ya jambo hili na vimemuita alete ushirikiano, amepona arejeshe ushirikiano, au dereva wake ambaye hakudhurika na jambo lolote. Lakini mpaka leo hii sio dereva ambaye amekuja kwenye vyombo vya dola vya upelelezi, jeshi la polisi kujisalimisha, Na kuelezea kama shahidi aliyeshuhudia tukio, tunasema eye witness. Mpaka leo sababu za kumficha kutokumleta hazijulikani, lakini bado anatumia vyombo vya kimataifa kuichafua serikali yetu na nchi yetu. Jambo hili si jema sana kwa taifa letu. Na mimi niseme, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Spika kama kiongozi mkuu, ninashauri atumie mamlaka yake kwa mujibu wa ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza C. Kama Tundu Lissu hatarejea nchini kuendelea na majukumu yake ya kuwakilisha wananchi wa Singida Mashariki, aondolewe ubunge wake mara moja na uchaguzi uitishwe ili watu wa Singida Mashariki wapate uwakilishi. Watu wa Singida Mashariki walimchagua atetee hoja zao, wana shida za maji, wana matatizo ya umeme, wana matatizo ya barabara, wanahitaji shule, wanahitaji maabara, wanahitaji huduma za afya. Hawakumchagua Tundu Lissu aende Ulaya kuichafua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna daktari ambaye atakuwa amempa kibali cha mazoezi ya kupona kwake kwamba azunguke kwenda kuchafua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamtegemea mgonjwa kama ni mgonjwa awe hospitali, baada ya hapo arejee. Lakini hatutegemei mgonjwa atoke azunguke kwenye mataifa ya magharibi kuchafua serikali alafu atuambie bado yuko kwenye matibabu. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litumie mamlaka yake, kama hataki kurejea nchini aondolewe ubunge wake na wananchi wa Singida Mashariki waweze kuchukua hatua ya kuchagua mbunge wao mwingine.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.